Serikali kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania REGROW umeendelea kubadilisha maisha ya wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi kwa kuwafadhili wanafunzi 165 kupata elimu ya vyuo vya kati, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu ili kuondokana na utegemezi wa rasilimali za hifadhi. Akizungumza na waandishi wa habari, mwakilishi wa mradi wa REGROW wilayani Iringa amesema ufadhili huo umeenda sambamba na ufadhili wa askari jamii 120 katika kukabiliana na wanyama waharibifu wanaovamia makazi ya wananchi ili kuondoa mwingiliano wa wanyamapori na jamii inayopakana na hifadhi.
Na kwa upande wetu Iringa DC tuna vijiji 12 ambavyo vinanufaika na mradi huu wa REGROW. Kwa awamu ya kwanza tulikuwa tuna vijiji vinne ambacho ni kijiji cha Tungamalenga hapa ambapo tupo, kijiji cha Mauninga, kijiji cha Itunundu pamoja na kijiji cha Kinyika. Na awamu ya pili tuna vijiji 8. Kijiji cha kwanza ni kijiji cha Makifu, kijiji cha pili kijiji cha Mapogoro, kijiji cha Idodi, kijiji cha Mafuruto, kijiji cha Malinzanga, kijiji cha Isele, kijiji cha Kisanga na kijiji cha Mboliboli. Kwa hiyo kwenye utekelezaji huu kipengele cha pili kina sehemu kama tatu nne ambazo zimewafikia hao wananchi. Sehemu ya kwanza ni uwezeshaji wa wananchi. Wananchi wanawezeshwa kuinuliwa kipato chao ili waepukane na utegemezi wa rasilimali wanazopakana, kwa sababu hivi vijiji vyote vinapakana na hifadhi, na ili kupunguza ile pressure ya kutegemea hifadhi kwenda kuwinda, kwenda kukata mkaa, kuharibu mazingira, mradi umekuja na uanzishaji wa vikundi ambavyo wananchi watajiunda kwenye vikundi ili waweze kuwezeshwa na mradi waepukane na utegemezi wa rasilimali ambazo wanapakana nazo. Katika hivi vijiji vinne vya awamu ya kwanza, jumla ya wanafunzi 78 walipata ufadhili wa masomo kwenda kusoma kwenye fani mbalimbali, fani zile ambazo zinaendana na masuala ya uhifadhi na utalii na fani nyingine ambazo zinachochea kukuza utalii katika nyanda hizi za juu kusini, hususani kwenye hifadhi yetu ya Ruaha na vijiji ambavyo vimenufaika na huu mradi. Na kwa awamu sasa ya pili, awamu ya pili imebeba hivyo vijiji 8. Tayari tumeshaunda vikundi zaidi ya vikundi 84 vimeundwa na vyenye wanachama zaidi ya wanachama 1,000 na 1,500 kama hivi. Ni wanachama ambao wapo kwenye hivyo vikundi. Na vikundi hivi vimeshaibua miradi, vimeandika maandiko ambayo maandiko yatapitiwa na wataalamu ili yaweze kurekebishwa kama kuna sehemu ambazo zime hawajazi nani vizuri, ili yaendane na utekelezaji wa mradi kwa ufasaha zaidi. Na sasa kwenye ufadhili wa masomo, ukichukua wale wanafunzi 78 ambao walikuwa kwenye awamu ya kwanza na awamu ya pili ukiwajumlisha kwa pamoja tunapata wanafunzi kama 165 ambao tayari wameshapata ufadhili wa masomo na wapo kwenye vyuo mbalimbali, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na hao wanafunzi wakishapata hizo taaluma, tunatarajia kwamba utalii ukishafunguka huku, wao ndio watakuwa watu wa kwanza kuchangamkia fursa za ajira ili kuondokana na utegemezi wa rasilimali ambazo wanapakana nazo, wafanye kazi ambazo zinawaingizia kipato zinazoendana na masuala ya fani ambazo wamesomea.
Lakini pia walipelekwa wanafunzi askari jamii wale ambao wanatusaidia katika kuzuia wanyama waharibifu VGS, wanafunzi 10, ambapo awamu ya kwanza walienda wanafunzi 7 na sasa wamesharudi wanafunzi 3 kukamilisha, maana kila kijiji wanatakiwa wa VGS 10. Kwa mpaka sasa tuna VGS 10 ambao wana mafunzo, na kati yao VGS 10, VGS 5 wameshapata kazi. Kuna taasisi au taasisi inaitwa Mbomipa. Kwa hiyo wameajiriwa huko, wanaendelea kutusaidia katika kutusaidia hawa wanyama waharibifu wasiendelee kuharibu katika kijiji chetu.
Kwa wanafunzi hao wanafunzi watano tayari wamepata ajira, na hao watano kwa sababu watatu ndo wamerudi, wawili ndo watakuwepo, lakini nao pia tunaendelea kuwapambania ili waweze kujipatia kipato. Lakini pia kuna wanafunzi 14 wanaendelea na masomo kwenye vyuo vya Mweka, Pasiansi, Tumaini, CBE. Kuna wanafunzi 14. Kwa hiyo tuna jumla ya wanafunzi 25 ambao tayari wamemaliza na wanafunzi 14 wanaendelea na masomo.
Wazazi pamoja na wanafunzi ambao ni wanufaika wa mradi wa Regrow wakieleza jinsi vijana wao wameweza kufikia ndoto zao kupitia mradi huo.
Mimi kwa upande wangu napenda kuwashukuru mradi wa Regrow kwa kutuletea fursa kama vijana, kwa kuwa tulikuwa tupo kijijini tu, hatuna fursa yoyote wala hatuna kazi zote za kufanya. Huenda tulikuwa tunatamani kupata elimu, ila kutokana na uchumi wetu tulionao huko chini ikawa changamoto. Kwa hiyo tunawashukuru Regrow wametulipia ada, tumesoma na pia tumepata elimu ya kuweza kusaidia wanakijiji wetu kwa kuharibiwa mazao yao na wanyama wakali waharibifu, hususan wanyama tembo ambao tumepata elimu ya kupambana nao na kuwazuia wasiweze kuharibu tena mazao ya wanakijiji. Kwa hiyo tunawashukuru Regrow, tunaomba pia waendelee, kama kuna fursa zingine kwa vijana wengine waendelee kuzitoa zaidi.
Sikutegemea kama itakuwa mapema sana mimi kwenda shule kulingana na uchumi labda wa familia. Nilikuwa natamani kupata hiyo elimu, hasa hiyo ya mapishi na mapambo. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo kupitia wao nashukuru nimefanikisha. Namuomba Mungu iwe hivyo, nije nifanikishe ndoto zangu na malengo yangu yatimie kwa wakati.
Tuna watoto watatu amefadhiliwa na mradi wa Regrow. Yaani nashukuru sana kwa sababu ilikuwa niko kwenye hali ya chini sana na yaani ilikuwa nahangaika sana, lakini sasa hivi mtoto wangu anasoma 100% kila kitu, yaani sihusiki.
Unaweza kwenda katika vijiji hivi ukakuta mwananchi tu wa kawaida atakwambia mtoto wangu yuko chuo kikuu, lakini chuo kikuu kule yeye hajawahi kuchangia hata kununua daftari, hata kalamu hajanunua, hata ile nauli ya kwenda chuoni hajalipia, mradi unalipia. Kwa hiyo wako wanaosoma vyuo vikuu mbalimbali, chuo kikuu Dar es Salaam, Mzumbe, wako wanaosoma vyuo vya Mweka, na kwa kweli wanasomeshwa na huu mradi. Wanasomeshwa katika fani ambazo wamechagua kama jamii, lakini ni fani zingine, fani ni muhimu ambazo zinahitajika katika jamii, lakini pia katika mazingira yetu. Wako wanaosoma masuala ya utalii, wako wanaosoma masuala ya uhifadhi, kwa maana kutizama tu umuhimu wa uhifadhi. Wako wanaosoma masuala mbalimbali ya ujasiriamali na kadhalika. Wako wanafunzi wengine pia wanasoma katika vyuo vya kati, vyuo vya kawaida, katika vyuo kama VETA wanasoma certificates, wako wengi pia, lakini pia wako wanasoma katika ngazi za diploma na certificate katika vyuo vingine vya kati katika maeneo mbalimbali nchini. Yote haya yanafanywa kupitia huu mradi wa Regrow. Vijana wa kutoka katika maeneo ya mradi wamepelekwa na wako wengi sana wamefundishwa kama askari wa vijiji, yani village game scouts, wako kwa idadi kubwa, na tayari sisi tu kama hifadhi tunashirikiana nao katika kazi mbalimbali za kufanya doria nje ya hifadhi, lakini pia katika kukabiliana na wanyama waharibifu.